This lesson, this one, how to read the watch. Leo tutakwenda kuangalia jinsi ya kusoma saa na majibu yake. How to answer the time and answers. How to answer the time and answers. Right? To this side, have we two ways. This side, njia hii na njia this side. Hii inaweza kuwa naita confuse way. Inachanganya kidogo, so inabidi uwe makini. And this one is simple, itakuwa ni nyepesi. This one, kuna kanuni inatuongoza katika usomaji saa. Njia ya kwanza ni kama unavyoiona ni ya upande wa hapa kwanza, tutakuja kuangalia upande wa pili ambayo sio haichanganyi sana, ila njia kidogo inabidi utulivu. Katika kwanza, okay, katika njia hii ambayo ya kwanza tunaanza nayo, kuna kanuni ya kusoma saa huwa inatuongoza. Kuna mfumo wa saa kama unavyouona. Saa yetu ni hapa. Saa imegawanyika katika pande mbili katika usomaji saa, right? Kanuni ya saa, kwanza saa kama unavyoiona ina pande mbili. Pande ya kwanza kuna past, this side is called past and this one is called to. Upande huu unaitwa past, upande huu unaitwa to. Past ni katika upande ule wa dakika, huwa tunasema saa 7 na dakika 10, saa 2 na dakika 20, saa 3 na dakika 25, right? Huwa lakini to ni ile njia jinsi ya kusema kasoro, saa 3 kasoro dakika 15, saa 6 kasoro dakika 20. So to ni kasoro, past ni ile jinsi ya kusoma dakika,
This part is past. This part is to.
right? Na katika kusoma saa kuna kanuni. Kanuni ya kusoma saa sasa huwa unaanza kutaja dakika. Kwa Kiswahili huwa tunasema saa, tunahitaji saa alafu inafuata dakika. Tunataja saa inafuata dakika. Saa 7 na dakika 20. Tumeanza saa alafu inafuata dakika. So in English tunaanza dakika alafu tunafuata saa. So utaanza dakika, utafuata saa. 20 inafuata saa. Lakini cha kwanza utaanza dakika, utahitaji dakika, alafu kama okay, tupo katika this side, upande huu utafuata past, unakuja kuhitaji saa yako. Right? 20 past 1. 20 past 1 means saa 7 na dakika 20. Ila kwa Kiswahili tunasema saa 7 na dakika 20. Kwa Kiingereza tunaanza dakika 20, 20, right? 20 utafuata neno lako past, 20 past 1, 20 past 1, 20 past maybe 16 past 1, 5 past 1 means saa 7 na dakika 5. Right? Hiyo ni kanuni katika utaji saa katika upande wa dakika. Lakini tukija sasa katika 2 ni katika hali ile ya kusema kasoro. Na kasoro huwa tuiseme hivi hivi, huwa tunahesabu dakika zilizobakia, right? Dakika zilizobakia, alafu tunahitaji saa ile yenye kuelekea. Pengine unaweza kusema saa 8 for example, saa 7 dakika 40 kama tunataka kusema kasoro, saa 8 kasoro, ili tuzungumzie kasoro, tunasema saa 8 kasoro dakika ngapi hapa? Saa 8 kasoro dakika 20, right? Sasa katika hiyo kasoro, kama kawaida, kanuni ni ile ile, utaanza dakika, kuhitaji dakika. Katika utaji dakika sasa hapa inabidi count zile saa dakika ambazo zinakuelekea ile saa husika. So 20 minutes, 20, right? 22 utakuja hatua ya kusema kasoro. 22, 22 2, 20 to 2, 20 to 2. Kiingereza saa, Kiingereza 1 is 7, right? Moja ni saa 7 hiyo, right? Mbili ni 8. So 20 to 2, saa 8 kasoro dakika 20. So hii njia inatuongoza, right? Upande wa saa imegawanyika katika pande mbili, kuna past, kuna to. Hii past ni jinsi ya kusema okay, kuhitaji dakika.
Okay, huku ile katika kasoro. Lakini kanuni ya kutaja saa ni ya kutaja saa, kwanza utaanza kusoma dakika, right? Utaanza kusoma dakika, alafu utakuja kuisoma kwanza na saa za dakika, alafu utatumia hizi njia, right? Tumia njia past or to, to ni kasoro. Kama sasa unataka kuzungumzia kasoro, basi utatumia njia hizi, right? So na wengine huwa atakaje kutaja kasoro, mtu anatua anataja maybe saa 7 na dakika 40, basi utatumia njia past, right? 40 past 1, 40 past 1. Lakini kama unataka kutaja kasoro, basi itabidi utaje dakika zilizobakia, right? 20 past 22 to 8 na saa inayoelekea. Hivi ndivyo jinsi ya kuongoza katika upande wa saa katika njia yetu hii ya kwanza, right? Tutakuja kuangalia upande wa pili, lakini hii ni njia ya katika upande wa kwanza kuzingatia. Sio ngumu, rejea mara kwa mara utaona jinsi, right? Now let's jump in, tuangalie sasa mifano na tuelewe zaidi. Kanuni ya kwanza huwa tunasoma saa, right, kwa kuanza na dakika. Kwa Kiingereza tunaanza kusoma dakika alafu inafuata saa, right? Baada ya hapo tuna pande mbili kama tulivyoelekezana kwamba tuna pande mbili za kusoma saa. Kuna this side na this side. Huu upande unaitwa past, huu upande wa huku unaitwa to. Utajuaje upande kwamba kitu gani kitakusunisha kwamba hapo upande huu ni past, upande huu ni to, huu mshale. Ukiona mshale wako wa dakika, mshale wa dakika ukivuka katika sita, ukivuka tu sita means ikivuka dakika 31, basi pale inahusiana na 2. Kanuni ya 2 itaanza kufanya kazi, right? Kama tulivyosema past ni dakika, dakika 2 ni ile kasoro, right? Hivyo ndizo kanuni za kuzingatia. Kwanza, kanuni ya kwanza tunaanza kutaja dakika. Kiswahili huwa tunataja saa, tunaanza kusema saa alafu unataja dakika. Kiingereza tunafuata, tunaanza dakika, tunafuata saa, huu upande, right? This confused way ambayo inachanganya sana, watu wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo cha kwanza anza kusoma dakika, utasema dakika, alafu inafuata, right, utaanza kupa past, maybe kama if you are this side, kama upande wa huko kutaja dakika, okay, utakuja past na then utakuja kumalizia saa yako. Lakini kama unazungumzia kuhusiana na okay, kasoro, basi utaanza kutaja dakika ambazo zimebakia, right, kuelekea, right, okay, zimebakia katika ile saa, and then utataja saa yako yenye inafuata tu, utakuja kutaja saa yako inayoelekea, right, it means kasoro. So now let's look examples here. Examples, samples out here. Answer and answers. So how do I say the time and answers? Right, the question. Swali la kuuliza muda unatumia njia hizi hapa. Mojawapo, what time is it? What time is it? Consonant, ukikutana consonant ambazo zinafanana, sound ambazo zinafanana, T na T, we don't stop it, we na linki, linachanganywa inakuwa inatamko moja. We don't say what time, but we mix, we blend, we link, we say what time, what time is it? What time is it? T ikiwa saa ikiwa mwishoni na kwa saa. What time is it means saa ngapi? Muda gani sasa hivi? What time is it? Saa ngapi? Right. The answers. This one is it says 5 o'clock PM. Kama saa ikiwa kamili, njia ya kusema saa ngapi kamili, saa fulani kamili. This one is it's a 5, it's a 5 o'clock PM. Ni saa 5 in English is 11. 1 7 2 8, right, 1 7 because so this one is a 5 o'clock PM, ni saa 11 kamili. So kama ikiwa saa 1 kamili, it's 7 o'clock. It's 8 o'clock, saa 2 kamili.
So katika kutaja kamili it says 3 o'clock.
Hii kama saa yako ikisoma kamili, it's the dash o'clock. Tutaja pale dakika yako o'clock. Hizo ndiyo jinsi ya kusema kamili. So let's jump here this side. Kama tulivyosema upande huu wa dakika sasa. Hapa kama kanuni yetu inasema kwamba tutaanza kutaja dakika, tutaanza kusoma dakika, tutaanza kusoma dakika, alafu upande unaitwa past. Tutaanza kutaja fuata, kinachofuata ni past, then tutakuja kumaliza ile saa yenyewe.
So it's quarter past, kanuni ya pili past, utataja saa yako past 1. Quarter means, well, okay, robo. Quarter, robo, half, nusu, o'clock, kamili. Katika msamiati ambayo inatumika katika saa, o'clock kamili, quarter, robo, half means nusu. So it's a quarter past one. It's quarter past one, right? Ni saa saba na robo. Kama unataka kutaja quarter unaweza kusema 15. 15 means ndio 15, robo ni 15. So it's at kama kanuni kwamba dakika. It's 15 past, kanuni ya pili ni past 1 p.m. It's 15 minutes past 1. It's 15 past 1. Or it's quarter past 1. Right? Hivyo ndio saa ngapi na dakika ngapi? Kama ni saa saba na dakika 10, it's right, it's 10 past 1. It's second, okay, it's 20, it's 20 past 1. It's 24, 5 past 1, saa saba dakika 25, right? Kwa kanuni kwamba katika kutaja dakika ya past tunaanza kuitaja saa ya dakika, then itafuata neno lako past, right? Itafuata neno lako past kama kule katika mwongozo tuliotuongoza, itafuata neno lako past, then unakuja kumalizia saa yako kuitaja.
It's 5 past 1. 10 past 1. It's quarter past 1.
Kiswahili huwa tunaanza saa saba na dakika ngapi, ila kwa Kiingereza tunaanza dakika kufuata past, kanuni hiyo. Very easy. So here tunaangalia sasa katika saa yetu mfano wa kusema kasoro, kuisoma kasoro. Right. Hivi kwanza ndivyo jinsi inavyosoma. Saa yako itakuwa hivi, mara kusoma basi kanuni anza dakika, itakuja neno lako past, unakuja kumalizia saa yako. Right. So now tuko katika right here ni saa ile kuelekea saa kasoro. Katika kuitaja kasoro, kanuni kama tulivyosema huwa tunaanza right, tutataja dakika, lakini dakika zenyewe utataja dakika zile zilizobakia katika saa yako kuelekea saa inayofuata. So kama kawaida tunataja dakika, lakini kasoro inapatikana katika 2, right? Katika ile upande wa pili past there is a 2 huku 2. Jinsi kanuni kama nilivyosema, kanuni jinsi utaijuaje kwamba hii sasa hivi ni 2 au past? Mshale wako ukivuka sita, kivuka mshale ukivuka katika sita, ukivuka dakika 31, right, hapo utakuwa na kanuni ya kusema kutaja kasoro. Huwezi kusema kasoro kabla dakika zijavuka 30. Dakika lazima zivuke 30 na maybe na kuendelea, basi hapo utafuata kanuni ya 2. So yeah, site inasema what time is it? What time is it? It's 25, 25, 10, 5, okay, 5, 10, 15. This one is 20, 25. Tumehesabu kama dakika zetu hapo zimebakia 25 2 kuelekea 2 to 2. It's 25 to 2. Saa 25 dakika 25 saa hii, this one is saa 8 kasoro dakika 25. Right. It's 25 to 2. Right? Saa yetu inasoma kama hivi, it's 30, okay, it's 25, tunahesabu dakika zilizobakia. It's 25 to 2. Inaandikwa hivi, lakini jinsi ya kusoma kasoro nafikiri kama unavyojua. Right? So kama itakuwa here is 10 to 2, saa 10, saa 8 kasoro dakika 10. It's 5 to 2, saa ngapi? Right? Saa 8 kasoro dakika 5.
It's 25 to 2. It's 20 to 2.
It's quarter to two.
Here the B, it's 8 o'clock. Ni saa 8 kamili. It's 8 o'clock. Hivi ndivyo jinsi saa inavyosoma. So kanuni katika upande wetu ambao unachanganya watu wanakuwa wanachanganya, ndio complicated, ni kanuni kwamba unataja dakika, right? Unaanza kutaja dakika, lakini una upande wa past na upande wa to. Lakini pia unachagua kama upendelee. Kuna watu wengine wanahitaji saa kama ilivyo saa 7 dakika 40, yeye tumia past. 7 dakika 40 tumia past, right? 40 minutes, 40 to 40 past 1, right? If this one kama tutaki kutaja kasoro, we could say it's 35 to it's 35 past 1, right? You don't say 2 again kama hutaki kutaja kasoro. Kwa machaguo ni yako. Kama unataka kutaja kasoro basi tumia 2, kama hutaki kutaja kasoro use dakika kama inavyosoma, right? SR5 to SR5 past 1. That's how we say in this side. So this side now, this one is easy, as I told you that this side is called easy way, ni njia rahisi. Hii inasomwa kama ilivyo, tunasoma namba kama zilivyo. Saa 7 na dakika 15 on a robo, we say what time is it? It's 1:15. 1:15, right? Lakini huku sasa hakuna kasoro, hakuna koja, yani taja namba kama zilivyo, tunataja namba kama zilivyo. So what time is it? It's 1:15. It's 1:15, right? 1:15. Time is it? It's 1, 1, right? 25. It's 35. It's 1:35.
Now it's 1:10. Now it's 1:15. It's 1:20. It's 1:45.
That's how we speak. That's how we write. This is how we find. So that's for today. Tukutane katika somo lijalo. Thanks a lot for being with me.